Kwanza ya kuzungumza na Mheshimiwa Rais ana kwa ana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wako uliotoa kuanzia mwezi Machi wa kukutana na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, maafisa tarafa na watendaji wa kata. Umeshakutana na wakuu wa mikoa, umeshakutana na wakuu wa wilaya, umeshakutana na maafisa tarafa, na leo unamalizia mkutano wako kwa kukutana na watendaji wa kata. Mheshimiwa Rais ameamua kukutana na nyinyi kwa sababu nyinyi ni tawi la utendaji. Katika nchi hii nafasi zenye utendaji na mamlaka ziko tano. Rais kama mkuu wa nchi, mkuu wa mkoa kama rais wa mkoa, nataka kusema kwa maneno mengine, mkuu wa wilaya kama rais wa wilaya kwa maneno mengine, afisa tarafa kama rais wa tarafa kwa maneno mengine, na mtendaji wa kata kama rais wa kata kwa maneno mengine. Kwa hivi Mheshimiwa Rais amekutana na nafasi zote, leo anakutana na nyinyi askari wa mstari wa mbele katika tawi hili la utendaji. Anakutana nanyi kwa sababu nyinyi ndio mko kule mbele, mnakutana na wananchi, mambo yote yanayoelekezwa, sera, sheria, mipango yote, nyinyi ndio wasimamizi wa kwenye ngazi ile ya wananchi. Kwa hiyo amekutana nanyi ili aweze kuwaelezea mambo muhimu ya utendaji katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais, wako viongozi na wananchi ambao wamenipigia simu wakisema nifikishe pongezi zao kwako kwa sababu haijapata kutokea tangu uhuru rais akakutana na watendaji wa kata. Kwa hivi wanakupongeza sana na wanakushukuru kwa kuwa walichosema ni kwamba hii nafasi ni ya chini sana, ni ya kinyonge. Kwa ujumla watu wengi hawaoni umuhimu wa kukutana nao, lakini wewe Mheshimiwa Rais, kwa sababu ni mtu wa watu, kiongozi unaowajali watumishi wa ngazi zote, umeamua kukutana na watumishi hawa wa ngazi ya chini kabisa katika utendaji wa tawi la serikali. Hongera sana na wanakushukuru sana. Sasa watendaji wa kata kama watumishi au watendaji katika kata wanayo majukumu mengi ya kufanya, lakini mimi nitazungumzia matatu makubwa. Kwanza ni kuielewa ilani ya chama tawala, kuielewa, kuisimamia na kuitekeleza. Sasa huwezi kuielewa, kuisimamia na kuitekeleza kama hujaisoma hiyo ilani. Lazima uisome, uielewe na uweze kuitafsiri katika eneo lako. Kwa mfano, moja ya mafanikio ya serikali ya awamu ya tano ni kutoa elimu bure. Elimu bure lengo lake ni kuhakikisha kwamba watoto wote wenye umri wa kwenda shule wanakwenda shuleni na wanabakia shuleni mpaka wanamaliza kidato cha nne, darasa la saba au kidato cha nne. Sasa wewe katika kata yako hii sera lazima uitafsiri kwamba je, wewe katika kata yako watoto wanaotakiwa kwenda shule wote wanakwenda shule? Kama wanakwenda shule utakuwa umetimiza hiyo, umesimamia hiyo ilani ya Chama cha Mapinduzi ya elimu bure. Lakini kama katika kata yako wanaokwenda shule ni asilimia 64 au 70 au 80, manake wewe utakuwa hujaifanya hiyo kazi. Kwa hiyo inatakiwa usome ilani ya Chama cha Mapinduzi, uitafsiri katika eneo lako ina maana gani, uweze kusimamia na kutekeleza. Lakini ya pili, uweze kutembelea wananchi, kusikiliza kero zao na kuzitatua, na zile ambazo zimekuzidi peleka kwenye mamlaka ambayo inaweza kuzitatua. Unaweza kuzipeleka kwa mkurugenzi wa halmashauri au ukaipeleka kwa mkuu wa wilaya kupitia kwa katibu tarafa.
Kwa hivyo jukumu lenu la msingi mojawapo ni kwenda kusikiliza wananchi, kusikiliza kero zao na kuzitatua. Mnapozitatua hizo kero ndipo wananchi wanapoendelea kuwa na moyo wa kuiunga mkono serikali yao. Na jukumu la tatu la msingi ni kuisemea serikali. Kama nilivyosema, nyinyi katika ule muhimili wa serikali ndo askari wa mwamvuli, askari wa mstari wa mbele. Kwa hiyo mnalo jukumu la kuisemea serikali. Na serikali ya awamu ya tano imefanya mambo mengi makubwa ambayo nyinyi hamna budi kuyasemea. Mimi nitasema machache ambayo serikali imeyafanya. Kwenye swala la miundombinu ya usafiri na usafirishaji, barabara nyingi zimejengwa na zinaendelea kujengwa. Sasa hivi katika kila mji wa wilaya kuna barabara za lami zinajengwa. Katika ngazi ya mikoa sasa hivi kwa juhudi za Mheshimiwa Rais, mikoa ya mwisho mitatu inaunganishwa na mikoa mingine kwa barabara za lami: mkoa wa Kigoma, mkoa wa Katavi na mkoa wa Rukwa. Hizi zote zinaunganishwa katika nyanja ya barabara za kitaifa. Hivyo mtu anaweza zikisha kamilika hizi, mtu anaweza kuzunguka mikoa yote nchini bila kugusa vumbi. Kwa hivyo haya ni mafanikio makubwa. Lakini pia katika maeneo kama ya Dar es Salaam, flyover zimejengwa, madaraja yamejengwa, na huko mikoani pia barabara zinajengwa, madaraja yanajengwa, na hivi karibuni daraja la Mwanza kutoka Mwanza kwenda Busisi pia, ambalo ilikuwa changamoto kubwa kwa muda mrefu, na lenyewe wakandarasi wako barabarani wanafanya ujenzi. Mafanikio mengine ni pamoja na kwenye usafiri wa majini. Usafiri wa majini, kuna meli mpya moja imenunuliwa Ziwa Victoria na nyingine tatu zimekarabatiwa. Lakini pia Ziwa Nyasa meli kubwa mbili za mizigo zimejengwa na sasa hivi inajengwa meli ya tatu ya abiria na mizigo. Ziwa Tanganyika, mpango wa kununua meli moja kubwa unaendelea na ukarabati meli ya Liamba. Kwa hivyo mambo yanafanyika katika usafiri wa majini pia. Katika usafiri wa reli, standard gauge inajengwa na kipande cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kinategemewa kukamilika katika mwaka huu wa fedha, lakini pia kipande cha kuanzia Dodoma mpaka Morogoro mpaka Dodoma na chenyewe kimeshaanza kujengwa. Usafiri huu utaongeza kasi ya usafirishaji wa bidhaa na kupunguza gharama za kuendesha uchumi katika nchi yetu. Lakini pia treni ya kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha ambayo ilikuwa imesimama kwa miaka mingi, Mheshimiwa Rais aliamua ifufuliwe, na treni ya kwanza mwezi huu uliopita ilifika Kilimanjaro, ilifika Moshi ikiwa beba mizigo. Lakini sio hiyo tu, kuna mizigo ya Uganda inatoka katika bandari yetu hapa. Siku zote ilikuwa inakwenda kwa magari na kuishia Mwanza, lakini amefufua meli inabeba mizigo katika ziwa Victoria, na sasa hivi mabehewa yanatoka Dar es Salaam ya mzigo wa Uganda yanakwenda mpaka Kampala. Yakifika Mwanza yanaingia kwenye meli, yakifika Port Bell yanashuka, yanavutwa na train mpaka Kampala. Kwa hivyo biashara ya Afrika Mashariki inaongezeka kwa juhudi za Mheshimiwa Rais. Lakini pia kwenye usafiri wa anga, shirika letu la ndege lilikuwa limekufa siku nyingi. Mheshimiwa Rais amelifufua na amenunua ndege 6 tayari ziko nchini na nyingine 2 zinategemewa kuja kabla ya mwisho wa mwaka huu, ili tuweze kuwa na usafiri katika mikoa yetu, lakini pia kupata watalii kutoka nje na nini. Hizi ni juhudi kubwa ambazo zimefanyika na Mheshimiwa Rais. Katika elimu, elimu bure au elimu bila ada ni jambo kubwa sana ambalo limefanyika, na sasa hivi watoto wengi wanaingia shule, na wazazi wengi ambao walikuwa wanapata tabu sana, changamoto ya kutafuta ada na kadhalika, sasa hivi watoto wao wanasoma, watoto wengi wa Tanzania wanasoma. Ni fursa nzuri, Watanzania wote sasa hivi wanaruhusiwa kusoma bila matatizo, bila vikwazo. Kwa hivyo ni jambo kubwa ambalo limefanyika. Lakini pia mikopo ya elimu ya juu imeongezeka sana, na sasa hivi zinatolewa shilingi bilioni 450 kila mwaka kwa ajili ya mikopo ya elimu ya juu. Lakini pia katika hili swala la elimu ya juu, kabla Mheshimiwa Rais hajaingia madarakani, wanafunzi waliokuwa wana apply kwenda vyuo vikuu walikuwa wananyimwa uhuru wa kwenda kwenye chuo wanachokitaka hata kama wana sifa, kwa sababu walikuwa wanaomba, ukishaomba TCU inakupangia chuo chochote kile. Wala weza uliomba au kuomba, wanagawa hata vyuo vingine ambavyo havijulikani. Lakini Mheshimiwa Rais akasema hiyo haifai, wanafunzi waombe kwenye chuo wanachokitaka na chuo hicho ndo kichague wanafunzi kinachowataka. Wale ambao walio chini ya viwango vya kuingia kwenye chuo hiki ndo waende kwenye vyuo vingine. Kwa hivyo wanafunzi wote wa vyuo vikuu sasa hivi wana uhuru mkubwa wa kuchagua chuo wanachokitaka na kwenda kwenye chuo wanachokitaka pale ambapo wana sifa stahiki. Haya ni mafanikio makubwa kwa vijana wetu. Katika afya pia kumekuwa na mafanikio makubwa sana. Upatikanaji wa dawa umeongezeka, bajeti ya dawa imeongezeka kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270. Kwa hivyo upatikanaji wa dawa katika vituo vyote hivyo unapatikana na unakwenda vizuri. Kwa hivyo upatikanaji wa dawa kwenye vituo unakwenda vizuri na mambo yanakwenda vizuri. Vituo vya afya vipya zaidi ya 300 vimejengwa, hospitali mpya 67 zimejengwa. Hazijapata kujengwa hospitali za namna hii tangu tupate uhuru, 67 kwa wakati mmoja, lakini zimejengwa. Haya ni mafanikio makubwa ambayo serikali yetu imeyafanya. Lakini pia madawa ya kulevya. Zamani uuzaji wa unga ulikuwa holela holela nje nje tu, lakini tangu aingie Mheshimiwa Rais madawa ya kulevya yamekomeshwa na watoto wetu wako salama, vijana wetu wako salama. Na hii inaonekana jinsi gani Mheshimiwa Rais anavyowajali wanyonge, kwa sababu waathirika wengi wa madawa haya ni wale wanyonge. Kwa hivi hii ni mafanikio makubwa ambayo yamefanyika. Miradi ya maji nchi nzima inatekelezwa, lakini pia kuna miradi mikubwa ya maji ambayo inafanyika. Kwa mfano ile ya kutoka Shinyanga mpaka Tabora mpaka Igunga na maeneo mengi, miradi mingi inajengwa kila mahali, kila mji. Kwa hivi haya ni mafanikio makubwa ambayo sisi kama viongozi wa kata hatuna budi kuwaelezea wananchi kuhusu mafanikio ambayo yanafanyika katika nchi hii. Swala la umeme, wengi ni mashahidi. Umeme wa REA unawekwa kwenye vijiji vyote nchini na mkakati unaendelea. Lakini pia kumekuwa na mradi mkubwa wa Stiegler's Gorge ambao Mheshimiwa Rais aliuzindua mwezi uliopita, ambao utazalisha kilowatt 2100. Hivyo utapunguza sana bei ya umeme na gharama za maisha katika nchi yetu. Haya ni mafanikio makubwa. Lakini pia kulikuwa na changamoto toka mwaka 73, uamuzi wa kuhamia serikali Dodoma ulikuwa umefanyika 1973, lakini haukupata kufanyika. Miaka 40 baadaye Mheshimiwa Rais akaamua kwamba atekeleze huo uamuzi wa baba wa taifa na wa Chama cha Mapinduzi mwaka 73, serikali kuhamia Dodoma. Sasa hivi serikali iko Dodoma. Serikali iko Dodoma na mji wa serikali Mtumba unajengwa. Kwa hivi ukifika Dodoma pale sasa hivi, ukifika Mtumba ofisi zote za wizara ziko pale. Huna haja ya kuhangaika kwenda huku na huku, pale Mtumba mambo yote yanaisha. Lakini pia katika kipindi hiki Mheshimiwa Rais ameboresha sana kukusanya mapato. Serikali imeweza kuongeza sana ukusanyaji wa mapato kutoka bilioni 700 na kitu kwa mwezi mpaka trilioni 1.4 kwa mwezi. Haya ni mafanikio makubwa kwa sababu amesimamia uadilifu katika ukusanyaji. Sio hiyo tu, kumekuwa na nidhamu kubwa ya matumizi katika fedha za umma. Tanzania ni nchi ya pili katika Afrika kwa matumizi ya ufanisi wa fedha za umma. Yaani fedha zinatumika kadiri zinavyokusudiwa. Ni nchi ya pili katika Afrika. Haya ni mafanikio makubwa sana. Lakini pia kwenye hili la ukusanyaji wa mapato, nyinyi viongozi wa kata kama ndio wasimamizi wa sera kule kwenye kata, Mheshimiwa Rais alivyosema kwamba tuhimize watu kupata risiti, kudai risiti na kutoa risiti. Nyinyi kama wasemaji kwenye kata ndio inabidi msimamie haya mambo. Wafanyabiashara walio kwenye kata zenu wahakikishe kwamba wanatoa risiti na wananchi wanadai risiti. Mkifanya hivyo ndipo mapato ya nchi yataongezeka. Nyinyi kama wasimamizi wa mstari wa mbele lazima mfanye hiyo kazi. TRA hawezi kuwa kila mahali, lakini nyinyi wasimamizi wa kata lazima mfanye hiyo kazi ili kuhakikisha kwamba mapato katika nchi yetu yanaendelea kukua. Lakini pia Mheshimiwa Rais amewapa uhuru Wafanyabiashara ndogo ndogo wa kufanya biashara popote pale panapokubaliwa. Kabla ya hapa wafanyabiashara ndogo ndogo walikuwa wakinyanyaswa, wananyang'anywa mali zao na mgambo, wanatupa na nini, lakini Mheshimiwa Rais ameamua wafanye biashara, wanapewa zile vitambulisho. Ukishapata kitambulisho unafanya biashara. Nyinyi inabidi msimamie kwamba wale watu wanaofanya biashara hizi ndogo ndogo wanakuwa na vitambulisho na wanafanya kazi bila kubugudhiwa, kwa sababu ndivyo wanafanya kazi. Lakini pia katika eneo la utumishi wa umma, Mheshimiwa Rais tangu aingie madarakani amechukua hatua nyingi ambazo zimesaidia kuboresha utumishi wa umma. Watumishi hewa 19,706 waliondolewa, watumishi wenye vyeti feki 15,407 wameondolewa, watumishi ambao walikuwa wanafanya kazi bila kuwa na sifa. Na swala la nidhamu katika utumishi wa umma limeongezeka sana, na pia utoaji wa huduma umeboreka. Watumishi wa umma siku hizi wanamsikiliza mtu yeyote ambaye anakwenda ofisini, sio kama zamani walikuwa wajali wanyonge wanapokwenda ofisini. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais katika hiyo. Baada ya kusema haya, ningependa sana haya myashike, kwa sababu nyinyi ndio wasemaji. Mnapokwenda kwenye maeneo yenu mkayasemee haya ili wananchi wapate kuyaelewa na waweze kuendelea kuiunga mkono serikali yao. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kunipa fursa hii na kukaribisha uweze kuongea na watendaji wa kata.